So ulikama hapa Wanakolo ukiwa class 7.
Sa kuchemba eh.
Eh.
Da kidogo na chemba chemba nikaona watu watatu wamenitokelezea.
Mhm.
Mama baba mama mtoi, mama sasa sio mtoi na baba mtoi wakaniambia nataka mtoto wao watakubali mtoto wake hapa kwa chokora.
Mhm. Mhm.
Boy nikaona mtu wa wiki akakataa.
Mhm.
Akasema hizi kubali ule mtoi aende na yeye alishanipenda na mtoi juu alipata pia nikichemba.
Mhm.
Sasa nakangana mtoi baba watu kwa tent. Bado sasa bado niko na ball.
Oh, ule mtu dem.
Ni dem anaitwa Chelsea.
Oh, Chelsea.
Esther Mariam.
Mm.
Ndio tukakuja tukakangana boy akakubali mtoi.
Mhm.
Tena mpaka sasa niko na ball, sasa nashindwa nalia mtoto mwingine tena na kwa maisha.
Mm. So
Mimba ya pili nili venye nisha sasa nikaa kuna wiki nikadunganga familia, nikadunga familia 5.
mhm. Family planning 5 years.
Eh, ndio imeoza ikaribikanga.
Mhm. Mhm.
Nikienda mahosi nikapata mimba na hii familia bado niko nayo. Nikienda hosi wananiambia lazima nitoe 500, sasa nashindwa nitatoa 500 aje?
Mhm.
Na nilikaa tuna Maria stop, sasa nashindwa ndadu.
Mm. So ilikuwa noma.
Ilikuwa mpaka sasa ni noma.
Noma.
Ukienda kliniki unaambiwa uanze kliniki, unaambiwa usipotee familia utaambiwa utazaa mtoto wa Belu.
Mm.
Sasa nashindwa natazaa mtoto wangu nikiwa akiwa Belu.
So but inaweza tolewa sahii ukipata hiyo do.
Nikiweza pata punch nitatolewa na nitazaa mtoto akiwa normal.
Mm. So ukienda clinic wanaambia so una have kutoa hiyo sindano ndo at least isi affect mtoi.
Ni punch ndo mtoto nisizae mtoto anatema mate.
Eh. So
Mimi naweza ambia wenye tu wanaweza ni watch sahi wanisaidie tu, wanisaidie na watoto wangu wote.
mhm. What?
Mam, nilikuwa naishi na mam na baba wa kambo.
Mhm. Mhm.
Baba wa kambo alijinyonganga kitambo,
Mhm. Alijinyonga. So unaweza face hivi kwa screen. Mbona alijinyonga? Nini ili happen?
alitupiwa mashetani.
Walikuwa hospitali.
Saa nyumba mam kafungwangwa, ndio kasimamianga shule, dakika kidogo akapatanga ball.
Mhm.
Mwenye nilikuwa na yeye akaniambia,
So mama.
nikaona hiyo ball, nimeruka ball.
Mm.
Boy mwenyewe ananiambia nitoe ball, nikamwona hiyo ball kutoa haiwezi.
Mm.
Boy mwenyewe akanipatia hadi 200, nitoe hiyo ball yako.
Mm. Hiyo time ilikuwa bado primo.
Eh, class 7.
Mhm.
Nikaambiwa nitoe ball na 200. Mimi nikachukua 200 yake, nikamwambia sasa nita kutoa nini hiyo mimba yako.
Mm.
Nikaenda ni primary, mimi mimi sasa niko primary.
Mhm.
Nikakula smoking, 7.
Ulikuwa class ngapi hiyo time? Oh, class 7.
Kula kila kitu. Mama pia kaanza ile, mama alikuwa na drink, mama anakunywanga.
Mhm.
Lakini sasa tuko na yeye alipelekwa pale fulani kukaa.
Mhm.
Sasa mimi nikaona life imekuwa hard.
Mhm.
Si ule baba mtoi akakujanga, nikazaanga, nikachukuliwa na watu fulani.
Mhm.
Wakachukua mtoto wangu, nikaenda nikazaa vizuri. Ukishazaa mtoto wako afike 1 year, unaambiwa rudi sasa kwenyu.
Mm.
Kwetu watu walikuwa mzaa tei, unaona ile life, ile life iwezi.
Iwezi.
Mimi ikabidi nikuja hapa shaka hapa Walakolo hapa kuchemba. Zambia wasee msaidie tu.
Mm.
Niweze fuata ile nitoke hapa na watoto wangu na bado wasaidie nisize mtoto wa Belu.
Mhm. Mm. So wakusaidia kupata hiyo 500 sasa mtu ya belu.
Bado nisaidie bado kutoka kwa hii maisha.
Eh, kwa hii maisha si poa.
Beauty.
Oh, ulisomea beauty?
Nisomee beauty, sijaisomea hadi.
Mm.
Nisomee beauty.
Oh, so unataka msee akupeleke chuo usomee.
Beauty, nipate kazi yangu ya kukata kwa mlango.
Mm.
Easy life. Kama unaona tunakuja kwa hii life, easy life.
Mhm. I maintain tu.
Maintain tu kwenyu.
Mhm.
Hata mama yako anakupatia chakula kidogo ama anakufukuza na mtoto wako nje. Maintain tu hapo ndani.
Mhm.
Hata kutusi aje, weka tu pale pa umekaa tu hapo.
Mhm. Huku si poa, si ndio?
Huko si life, si life.